Madiwani wa halmashauri ya Karatu wametakiwa kuacha kuingilia majukumu ya watendaji wa halmashauri, akiwemo mwenyekiti wa halmashauri hiyo kuchora mstari katika daftari la kusaini mahudhurio ya wafanyakazi kila asubuhi. Akitoa agizo hilo wakati akikabidhi madawati 200 yaliyotolewa na ofisi kwa ajili ya shule ambazo zina upungufu wa madawati katika wilaya ya Karatu, mkuu wa mkoa wa Arusha Felix Ntibenda amesema kuna tabia iliyojengeka kwa madiwani kufika kila siku katika ofisi za halmashauri na kuingilia utendaji wa kazi, jambo ambalo ni kinyume cha utaratibu. Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Zoezi la makabidhiano ya madawati 200 kwa ajili ya shule mbalimbali za wilaya Karatu mkoani Arusha ambazo zinakabiliwa na tatizo la upungufu wa madawati ambayo imekabidhiwa kwa mkuu wa wilaya ya Karatu Omar Kwaangw. Mara baada ya ukabidhi madawati haya, mkuu wa mkoa Felix Ntibenda akawataka madiwani kuacha kuingilia majukumu ya watendaji wa halmashauri ya Karatu, ikiwa ni pamoja na mwenyekiti wa halmashauri kuacha tabia ya kuchora mstari kwenye daftari la mahudhurio.
Lakini lazima tarehe 15 halmashauri mnikabidhi taarifa inayosema kwamba kila shule madawati ya shule za msingi na shule za sekondari yote yamekamilika. Tofauti ya hapo hatutaelewana. Nimepita mahali pengine nimeambiwa kwamba kuna madiwani wanapita, waheshimiwa madiwani wanapita kwenda kukagua na vitabu vya mahudhurio. Sio kazi ya madiwani hiyo, mwache kabisa mheshimiwa, umwambie mwenyekiti. Hata siku moja ni aibu ukisikika mwenyekiti wa halmashauri au diwani yeyote tunakwenda kutoa maelekezo kwenye kituo cha kazi. Sio kazi yako, toa maelekezo kwenye kata yako, sio kwenye ofisi ya serikali. Na mahudhurio unaweka na mstari deadline kweli, kwa sababu mheshimiwa diwani, mna siku ya kuja hapa kwenye halmashauri, sio kila siku mje.
Mkurugenzi wa halmashauri ya Karatu amesema madawati hayo watagawanya kwa shule 105 ambazo zilikuwa na upungufu wa madawati.
Kwa sehemu kubwa sana kwa wanafunzi wetu wanaokaa chini kwenye shule zetu 105. Kwa hiyo leo hii tutayasambaza, tumeyagawa madawati 50 kwa kila tarafa, na wao watagawa kwenye mahitaji yao kwa kila shule ambazo ziko kwenye maeneo yao. Kwa hiyo tunakuhakikishia kwamba madawati hayo tutagawa.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Bwawani Steven Ilambo amesema shule inakabiliwa na upungufu wa madawati, hivyo mgao huu utawasaidia kupunguza tatizo.
Kwa upande wa shule ya msingi Bwawani ina wanafunzi 1187 na kwa wastani tuna upungufu wa madawati kwa maana ya watoto wawili wawili ni madawati 171, lakini kwa maana ya madawati matatu matatu tuna upungufu wa madawati 65.
Baadhi ya wanafunzi ambao shule zao zimepata madawati wamesema wanashukuru kwa kupata madawati hayo.
Tuna madawati 422 na pia tuna upungufu wa madawati 171 tukikaa wawili na tukikaa watatu tuna upungufu wa madawati 65. Kwa hiyo tunamshukuru mkuu wa mkoa kwa kutupa madawati.
Makofi makubwa sana kwa mkuu wa mkoa tafadhali.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.